Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk wamesaini mkataba wa ushirikiano ambao huu ni kwa ajili ya usalama kati ya Ukraine na Jamhuri ya Poland. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, Rais Zelensky ameandika, leo huko Warsaw, Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk na mimi tumesaini mkataba wa ushirikiano wa usalama kati ya Ukraine na Jamhuri ya Poland. Hati hii inajumuisha kipengele cha kudungua makombora na ndege zisizo na rubani, yani drones, katika anga ya Ukraine zinazoelekezwa Poland. Tumejitolea kutekeleza hili. Pia tutashirikiana kuhusu ndege za kivita zile ambazo tayari zimehamishiwa na Poland na uwezekano wa kuhamisha zaidi siku zijazo. Katika makubaliano yetu ya usalama, tumethibitisha rasmi kuundwa na mafunzo ya jeshi la Ukraine kikosi kipya cha kijeshi cha kujitolea katika ardhi ya Poland. Kikosi hiki kitafunzwa nchini Poland na kupewa vifaa na washirika wetu. Asante kwa mshikamano wenu na nchi yetu na watu wetu na kwa msaada na usaidizi wenu wote. Sasa wakati akisaini mkataba huu kule nchini kwake Ukraine, kama ambavyo unafahamu, pametokea shambulio, miongoni mwao ni katika hospitali ya watoto ambapo kuna vifo vimetokea, lakini pia kwa ujumla mashambulizi ya URUSI leo tu peke yake katika maeneo mengine yamesababisha vifo vya watu 31. Kwa hiyo pia akishare picha akiwa na waziri huyo mkuu wa Poland ameandika, lazima tuiwajibishe URUSI kwa vitendo vyake vya kigaidi na Putin kwa kuamuru mashambulizi hayo. Kila mara kunapokuwa na majaribio ya kujadili amani naye, URUSI hujibu kwa mashambulizi kwenye nyumba na hospitali. Hiyo ndio sababu tunaweza tu kumlazimisha URUSI kuingia kwenye amani, na tunaweza kufanikisha hili kwa pamoja na kila mtu ulimwenguni ambaye kweli anatafuta amani. Hii inahitaji msaada wa kutosha, dhamira, hatua pamoja za kweli na ulinzi bega kwa bega. Ukraine kwa sasa inachukua hatua ya kuanzisha mkutano wa dharura na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokana na shambulio la URUSI kwenye miundombinu ya kiraia ikijumuisha hospitali ya watoto.
Get in the know, come on and get